Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri na tuepushie na kila la shari. Naomba nitoe kauli kutoka moyoni na Allah aithibitishe, na hivi sasa naomba mtambue nazungumza na watu ambao wapo ndani ya ndoa. Kipaji changu mimi ni mwalimu, ni dai, ni mlinganiaji, napenda kuwahusia watu kheri. Hizi kheri Mwenyezi Mungu aziweke katika hasanati yangu siku ya Kiyama. Najitahidi kubuni leo nitumie mbinu gani ili umma upate kuelewa kabisa. Na kama nilivyokwisha kusema, lengo langu ni kupata radhi za Allah. Nataka Allah afurahie, aridhike. Napenda mtume aridhike, na huko kaburini kwake mtume roho yake inaniona hiki ninachokifanya. Waislamu, narudia tena kusema, kuna watu wanakufuru wazi wazi, wanasema ukewenza hili jambo ni huyo Mungu tu, lakini si zuri. Haya maneno hatari sana. Atuminuna bibadhi watakfuruna bibadhi fama jazau man yafalu dhalika illa khizyun fil hayati dunya wa yawma alqiyamati yuradduna ila ashaddil adhabi. Kwa hiyo hawa watu wanaosema hili jambo la ukewenza ni huyo Mungu tu, lakini hili jambo si zuri kabisa, hao wanakufuru. Iweje Allah anayetambua maisha yetu aseme ni nzuri, wewe useme mbaya? Hili jambo ni zuri na hili jambo si uadui. Na mimi nataka nikuambie, sihamasishi kwamba wanaume waongeze wake. Kwanza, si kila mwanaume anafaa kuongeza mke. Inawezekana kuongeza kwako mke kukakutia motoni vile vile. Bora ubakie na huyo huyo mmoja. Na huongezi tu kwa utashi wako, kuna sharti. Na kuongeza mke si lazima, hujaambiwa ni lazima Waislamu, hujaambiwa ni faradhi, usipoongeza mke utakwenda motoni. Hii ni sunna ya Mtume, lakini Mtume kasema fattabiuni, nifuateni mimi kwa vile mnavyoweza. Kuna mwingine ataweza sunna hizi, mwingine haziwezi. Si lazima ndugu yangu Muislamu. Lakini kwa yule ambaye analifanya jambo hili, alifanye kwa uzuri sana ili asitukanishe dini. Leo kuna baadhi ya nchi ukiongeza mke wa pili unafungwa nyingi tu, kwa sababu wanaamini hili ni jambo la dhulma. Sasa mimi nasema hili ni jambo la kheri. Kwanza mnavyoniona, alhamdulillah, namshukuru Allah, nimeoa ndani ya taratibu, na hivi sasa nao wake zangu hao wawili kama mnavyowaona ndugu zangu wa Kiislamu. Nitakupeni sifa za Kiislamu ili mpate kuiga. Ninachokisema Waislamu, jamii tunayokwenda nayo leo, ukweli usiopingika, hakuna mume wa pekee. Kama mume wako yuko vizuri, ana afya tele, atakuwa na muasi Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wanaume wengi sana pamoja wanasali, lakini wameoa, ila bado uzinifu unakwenda mbele. Ima tamaa zake tu, kwa sababu mke mmoja hamtoshi, au huyu mke ndani hawezi kumtuliza mume wake mpaka mume akatulia, kwa sababu kwake nkero. Kabla hujaolewa ulikuwa ukiomba dua, Mungu niletee mume. Leo umempata mume unamtupatupa. Research imefanyika, wateja wengi wa wanawake makahaba ni waume za watu. Research iliyofanyika imegundulika wateja wengi wa wanawake makahaba ni waume za watu, kwa sababu wale makahaba wanajua kuwahendo wanaume, wanajua kuwakaribisha, na mwanaume anapenda kupoa ile nafsi yake. Ndugu yangu Muislamu, ndugu zangu wa Kiislamu, inatakiwa kama afya yako ni nzuri, inaruhusu mke wako ulokuwa naye mpe mawaidha, usitumie ubabe, mshauri mpaka nafsi yake ilainike. Mwambie mke wangu, nakupenda, haki ya kukupenda, lakini wallahi mke wangu, pamoja na kupenda sana, ila ukweli usiopingika, mimi nina matamanio mengi, sitosheki na wewe, kwa sababu Mungu alivyotuumba, mwanamke kapewa upendo, mwanaume matamanio.
Mwanaume ukimchagulisha mashallah wanawake 100, ukamwambia mchague mzuri unayemtaka mmoja, hao wengine waache, atamchagua, lakini bado roho yake haikongi, itamuuma kwa hawa alowaacha. Ukweli usiopingika, tamaa ni nyingi, watu wanaenda hovyo, na hii ni fursa Mungu sisi katupa hatua dini. Tukiitumia hii fursa vizuri, wanawake wanashikamana na wanapendana sana, kama wakeze Mtume jinsi gani walipendana, ndugu zangu wa Kiislamu. Isipokuwa ukiwa na mke wa mwanzo, mpe haki zake zote. Unapohitaji kuongeza mke wa pili, mchukue mke wako wa mwanzo, mshauri, mwambie, mke wangu, kitu gani nikufanyie? Mke wangu, nakupenda sana, lakini nahofia kumasi Allah kutoka nje ya ndoa. Hali yangu ya matamanio ni nyingi sana, na wewe mwenyewe unajua hunimudu vile ipasavyo, pia nakutia kero na kuomba ulainishe nafsi yako, insha Allah nioe mke wangu. Taratibu mshauri. Usianze ufikiri mimi siwezi kupata mwanamke mzuri kuliko wewe. Wewe mwanamke gani hujui kupika? Usitumie kauli hizo, hapo utamkera. Na wanawake wengi jambo la ukewenza wamekubali kulipokea, lakini tatizo mwanaume analeta dharau. Nishaoa, unaniambia nini mimi? Sasa kwani tatizo nini? Basi tuweke chini wake za haikuhusu, mpaka anamtia maneno mwanamke wa kule, anaanza kumtumia maneno mabaya, anaanza kumdharau, na huyu mume anacheka. Ufikiri mwanamke huyu atapenda vipi ukewenza? Hapo ndo nyumba inaanza kuyumba. Nisikilizeni Waislamu, nisipate kukuchosheni na hata na mimi nisichoke sana, nimalize jambo nalolikusudia. Namshukuru Allah kupitia Uislamu wetu uliokuwa mtukufu kabisa. Sitoi historia yangu nielewe, bali naelezea sehemu ya mawaidha. Umri wangu kufika miaka 21 tu, niliona ili nisimkosee Allah, haraka sana nioe. Alhamdulillah, hao wake zangu wawili na wote nimewapata katika njia za dini, masha Allah. Nikiwa nafanya harakati za da'wa katika sehemu tofauti tofauti, alhamdulillah, nikajaliwa kupendwa na mkwe wangu wa mwanzo, nikapata kumuoa mke huyu wa mwanzo. Mke huyu wa mwanzo, alhamdulillah, Allah amzidishie kheri. Nilimtoa chuoni, nikamsomesha dini ile ambayo ninayo mimi, nikajitahidi nikiamini hii dini nikimpa itasababisha Mtume akiingia zile suna zake au maisha yake tukiyaingiza katika maisha yetu, tutavumiliana kwa mengi, tutaaminiana, tutapendana. Alhamdulillah, nilifuata suna ya kuoa. Kwanza sikuoa mzinifu, alhamdulillah, hakuna mzinifu baina yetu, alhamdulillah. Nilivyoweka vigezo, nilifanya istikhara, nilimshauri Allah Waislamu, basi nilioneshwa zaidi ya mara 5 bibie huyu, alhamdulillah. Allah akanionyesha, Allah alinitajia mpaka mahari nitakayotozwa, wallahi alazim, alhamdulillah. Na ilikuwa vile vile, ilikuwa rahisi mno, na ndoa yenyewe ilienda kwa uwepesi, kwa sababu Mtume anasema ndoa inayofanyika kwa gharama nafuu ndo ina baraka. Nikamlea mazingira ya dini mazuri mpaka akapata imani ya kisasa. Nisikilizeni Waislamu, hapo hali bado Mungu hakufungua sana. Akawa anasali, anafunga, anajistiri. Tena mfano mzuri mwanaume, Mungu anasema arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni wasimamizi wa wanawake, wanawake sio wasimamizi wa wanaume. Mwanamke hawezi kuhukumiwa na Allah kwamba kwa nini mume wako alikuwa hasali, lakini akimkumbusha ni bora. Ila we mume utaulizwa juu ya dini ya mke wako. Leo anajistiri alhamdulillah kama mnavyomuona, lakini si kwamba nilimchukua katika hali ya stara namna kama hii. Nilijitahidi akabadilika, akawa na sifa hizi, akawa mwema. Nisikilize sana we ambaye una mke mmoja au we una mume. Wakati nakaa naye nikamuonesha uaminifu mkubwa, nikamuonesha mapenzi ya hali ya juu sana, nikamuongeza daraja lake la imani, akakisoma kitabu cha Allah, akasoma aya za Allah, akautambua Uislamu, akawa tayari kuufuata Uislamu kwa hali zote bila kushurutishwa.
Na kipindi hicho sijajua ilikuwa ni akili ya utoto, akinihamasisha niongeze mke. Lakini kwa sababu ya hali, namshukuru Mungu ya kujitambua, namwambia siwezi kuongeza mke. Si kwamba nilikuwa sipendi, kwa sababu nilikuwa naona nikiongeza mke siwezi kuwahudumia wote, nitamyumbisha, nitaingia makosani. Basi nikafanya subira, nikafanya subira, hatimaye alhamdulillah Mwenyezi Mungu akabadilisha kidogo hali. Baada ya kubadilisha hali, nikamfata huyu, nikamwambia Allah amekujalia, mimi nafsi yangu na kuona ni mzuri, na ninamshukuru Mungu kwamba we sio mchafu, sio mzinifu, ni mwema. Sasa hivi sasa lile jambo lilokuwa ukiniambiaga hivi sasa limefika wakati wake. Hivi sasa naona nioe tena, ili nioe nafsi yangu itulizane. Allah amenipa fursa nioe ninaowapenda. Nimekuoa wewe Mswahili mwenzangu, tunafanana, lakini wewe ni mwanamke ni mzuri, navutika na wewe kwa kila kitu, alhamdulillah. Mungu kanijalia nimepata watoto kupitia wewe, alhamdulillah. Hivi sasa nina fursa, kiu yangu hasa, makabila ni mengi, kuna wazungu, kuna wachina, kuna wanani. Hivi sasa mimi nataka sana nipate kabila ya Bwana Mtume Muhammad. Nataka nipate Mwarabu. Siwezi mke wangu nikakuhofia kukuambia jambo hili, halafu nikakuzunguka, kwa sababu fursa ya kukuzunguka mimi ninaweza, lakini siku ya kiyama itakuwa ni balaa kubwa. Kwa hiyo ninachokuomba uvumilie, chochote nitakufanyia unifanyie hili jambo, na tukimuoa mwenzio akipatikana pia vile vile kwako wewe utakuwa umefanya sadaka kubwa kwangu mimi na kwa mwenzio, na itakuwa ni kheri kubwa sana, wallahi alazim. Mawaidha taratibu, ananipenda, inauma kidogo ndani ya nafsi, kila siku vizawadi zawadi, tafuta mbinu, sio ubabe. Hii bwana mimi naoa, kwani mimi nazini? Naye nimetoka mbali, kashaniona mimi ni mume wake. Lakini mke anapewa mifano mpaka analainika. Siku miongoni mwa siku, siku miongoni mwa siku, anasema inshallah oa, lakini ninachokuhusia huyo utakayemuoa umfanyie istikhara kama mie. Nikamwambia inshallah mimi niko tayari, istikhara haikujibu basi mimi nawacha. Alhamdulillah, nikapata wanawake wawili watatu watano, kila ninayemswalia sie sikufanya. Hatimaye Mwenyezi Mungu kwa ikramu yake Allah anajibu dua, tuombeni dua. Mwenyezi Mungu amenijalia jambo la ajabu sana. Kumbe Mungu na mimi ananisikiliza dua zangu, alhamdulillah. Nilimlilia Allah, ya Rabbi, alhamdulillah, huyu nimemsomesha kafikia kiasi anakielewa Kiarabu, lakini kuna raha umpate yule Mwarabu hasa anamwagika Kiarabu. Unajua mashekhe ndio ugonjwa wetu Kiarabu, na hata wale wanawake waliosoma anapenda mpate mume mtaalamu wa lugha wafanane pia. Nikasema ya Allah, unajua Waarabu wako wapi? Na mimi sitaki Mwarabu mwenye tabia za Kiarabu, nataka Mwarabu mwenye tabia za Kiislamu, mcha Mungu, muelewa, ambaye nafsi yangu itapoa ya Allah, alafu ataelewana. Yuko wapi? Nimesimama usiku nimemlilia Allah. Allah amejibu dua. Moyo wa mke wangu umelainika, umekuwa pamoja na mie. Allah akamleta alhamla bibie Qurashiyan. Si Mwarabu tu alimwarabu, ni Mwarabu hasa Qurashiyan, ashraf kabilatin, katika makabila matukufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, vile nilivyoomba ni vile vile, naye Mungu kamuhifadhi na uzinifu, Allah amrefushie umri wake. Ana subira ya ajabu wallahi, wala haoni ule uarabu wake, bali anaona mimi kanipata kama ni dhahabu, na wakati mimi yeye namuona kama lulu vile vile Allah. Lakini cha ajabu pia vile vile ana hali ya takwa, na kile Kiarabu nilichokiomba, mimi ni shekhe lenu, Lakini naweza nikasema anakoroga, anazungumza lugha kuliko hata mie, kwa sababu sisi tumesoma Kiarabu, lakini wenzetu wamekuwa nacho familia nzima, na familia yao ikawa ina mapenzi na mimi ya hali ya juu. Hakuna ubaguzi wa Islam. Hizi zote ni dua na hizi zote ni istikhara. Na istikhara niliswali kabla ya kuonesha kwangu ilikwenda kwake, na Mungu akafanya mambo mepesi kabisa mazuri. Na ni Waarabu, lakini wallahi alazim, hizo mahari ni siri yangu mimi kweli. Allah anafanya miujiza yake. Kikubwa zaidi Waislamu, hawa ni ahli zangu, nawapenda sana na wote wananipenda kweli kweli, na hata hapa hatujui nani anampenda mwenziwe, lakini pia na wenyewe wanapendana. Pengine naweza nikasema pengine wanapendana kuliko labda hata wanavyonipenda mimi. Na mimi nawashukuru sana. Wallahi alazim, Mungu kwa vile alivyonijalia nina uwezo wa kumweka mmoja huku na mwingine kule, lakini huyu bibie huyu akaanza kusema sisi tukae tu sehemu moja, kwa nini upate magharama ya kutuweka huku, uchome gari mafuta uende kule, si tunakaa pamoja bwana. Na huyu naye pamoja na uarabu wake naye asema kuna haja gani upate gharama zote, sisi tutakaa pahala pamoja. Wananionea huruma ndugu zangu wa Kiislamu, wanapendana, wanapeana zawadi, wanaombeana dua. Mkiwakuta wote wanafanya kheri, wote wanasali, hakuna tariku sala, hakuna mchafu. Na ndoto hiyo na uvaaji wao ndo kama hivi mnavyowaona, wako ndani ya stara. Kwa hiyo ninachotaka kukisema, mambo haya yanawezekana. Na mimi ndugu zangu wa Kiislamu nikae vizuri kabisa, kupitia wanawake wawili hawa Allah awahidi, mimi shekhe lenu napata utulivu mkubwa sana, kiasi ambacho alhamdulillah, hata akipita mwanamke naona kama ukuta. Kwanza nina nguvu kubwa ya ghadhul basar, ya kuhifadhi macho. So Mtume asema tuoe kwa sababu itasababisha kuhifadhi macho yetu na viungo vyetu. Macho yanahifadhika, alhamdulillah, yanahifadhika. Leo Mungu ndo shahidi yangu. Alikuja mgeni wangu, akaja na ahali yake akanitambulisha. Wallahi amenitambulisha na haki ya kumtizama, lakini nilishindwa kumtizama, niliangalia pembeni. Kwa nini niliangalia pembeni? Niliuliza nafsi ya Othman Michael, ikiwa wewe Allah amekupa wanawake wawili unawapenda kweli kweli, una Mswahili una Mwarabu, hicho kitakachokusababisha uanze kuchungulia chungulia wanawake wengine wa watu, unataka nini hasa? Basi alhamdulillah wameshikana vizuri, na ile aya ya Allah inafanya kazi, na nimeona kuna maslahi makubwa sana mimi kufanya ukewenza, na wenyewe wanashuhudilia. Na Waislamu, kama nitahitaji kuongeza mke, bado sitotumia ubabe. Hata huyu nitamshauri kama nilivyomshauri huyu, mpaka nione wamelainika, wamefurahi, wamependa, wameridhika. Na mwanaume akili yake mkubwa, ana uwezo wa ushawishi mkubwa, akamshawishi mwanamke mpaka akakubali. Na mimi kama nitaongeza mke watatu, kwanza siwezi kuongeza mpaka nihakikishe maslahi ya hawa wake. Nimewaweza, nimewajengea, nimewatosheleza, kila kitu nimewapa, mimi mwenyewe niko sawa sawa, sitaki wantie motoni. Hawa wanaweza wakawa ni neema kama nitakuwa sawa. Kwa hiyo Waislamu, ninachotaka kukuhusieni kuja mbele yenu, lengo ni kuonesheni kigezo. Haya mambo yanawezekana. Wanawake msiwafanye wakaishi kwa uadui. Kama huyu hapa na huyu hawapendani, hawapatani. Hivi kama nitakuwa kwa huyu nikiumwa, huyu atakujaje kuniona? Na kama huyu nitamuoa kwa siri, haki zake zitakuwaje? Ni mambo yanawezekana, ni mambo yanawezekana kabisa, wakapendana kabisa wanawake. Kwa hiyo tuwashauri wanawake, tuongee nao kwa upole, tusitumie ubavu. Tumia muda mrefu kwanza kumlainisha. Tatizo sisi tumegubikwa na matamanio, ukishapenda huoni. Usipoteze familia yako, washauri, kaa nao, alafu mshauri Mwenyezi Mungu. Ili jambo ni zito Waislamu.
Mimi hawa hata hivi sasa waniambie binti huyu tumekutafutia oa, siwezi kuoa mpaka nione taratibu zimekaa sawa sawa. Taratibu, na Mwenyezi Mungu naye ndo atakusimamia kisasa. Kwa hiyo ninachosema na kuombeni Waislamu, kila mmoja ajitahidi wake zake, ajitahidi waelewane, kuna leo na kesho. Mke anaishi kwa kumwendea mwenzie kwa waganga, kwa kumtukana, kwa kuwekeana visasi. Hii si sawa. Tena penginepo na wewe unashirikiana na mke mdogo kumtusi mkubwa, au na mke mkubwa kumtusi mdogo, anakuwa hana raha. Simtuhumu dada mmoja kwa ukweli wake. Maskini kafanywa mke wa pili, kashika na ujauzito, lakini mume kamtelekeza. Mume anakaa na mke mkubwa, haendi kwake. Kisa akiulizwa sema mke mkubwa utasambaratishia familia, siwezi kuikosa familia yangu kwa ajili yako. Kwa nini ulimuoa? Kwa nini ulimuoa? Kwa hiyo hii ni sekta ambayo ni muhimu sana ndugu zangu wa Kiislamu. Angalia tulivyopendeza. Ufikiri Bwana Mtume atajifaharisha kiasi gani? Mtume sema tanaka takthiru, oeni kwa wingi, kuoa kwenda mbele kwa taratibu, alafu mzaane, fa inni ubahi bikumul umamu yaumal qiyama, na mimi nikajibahi na nyinyi siku ya Kiyama. Na mtu hakamiliki mpaka aoe ima aolewe. Na mwanaume nasema hivi, naomba niseme maneno yafuatayo. Kama si kuogopea mipaka ya Allah, basi ilikuwa mimi kubaki na huyu wa kwanza inanitosha. Lakini kila kitu ananifanyia, ananifulia nguo, ananipikia chakula ninachokipenda, ananzalia watoto, ananisafishia nyumba, lakini anajitahidi pia kunihendo kama mumewe, lakini roho yangu si ridhiki, hantoshelezi. Ndo Mungu kaumba hivyo. Sasa na ushehe wote huu tulaaniwe, tuanze kutafuta wanawake mtaani, haiwezekani. Allah ametoa fursa, Mungu katuumba kwa anaoyajua. Nimempanga, nimemwombea dua, nimempa zawadi, kaniruhusu. Hivi sasa niko kwa bibie. Na huyu naye nimempanga, nimemshawishi, nimemuonesha ukewenza, na hajawahipo kuolewa ukewenza, maskini ya Mungu, lakini nikamfidisha imani kupata fursa. Usijali, na nikamwahidi amani ya moyo wake itapatikana. Maanake unakuta bi mdogo akija hukuambia mimi ndo mwanzo naolewa hivyo pengine, lakini jambo la pili, ukewenza mimi sijawahi. Unamwambia kabisa, maanake mke wangu hana tabu, tutakupokea, tutakupenda, hakuna wasiwasi, hembu ongea naye mapema, anapata confidence. Ni amana huyu, ukimchukua ukamtia matatizo unapata dhambi, kwa sababu katoka maskini, anajua yeye kilichomtoa kwao, anatafuta amani ya moyo wake na utulivu na raha. Sasa akija anakuta jungu la mitihani. Lazima ujitahidi kama mwanaume ujue kuyaamua mambo. Ukewenza una utamu ndani yake, ukiwapata watu wanamuogopa Mungu. Na tatizo siku zote, hapa ndo nafunga maneno yangu, ukewenza hauna tatizo, ila tatizo ni waoaji, hawako makini au hawana elimu ya ukewenza. Narudia tena, ukewenza hauna matatizo, tatizo ni waoaji. Na ninasema wanawake wote dunia nzima ni baba mmoja ni mama mmoja, hakuna mwanamke asioelewa. Mwanamke unamtaka, unamfanyia murawida, ana msimamo, unamlegeza. Mwanamke hajaolewa anakubali kubeba mimba, dhiki na tabu atakayoipata, baadaye anashawishiwa tena, anabeba mimba tena. Angejua alichokipata asingekubali, lakini hawezi kuhimili ushawishi wa mwanaume. Wapange wake zako, wapange wake zako, watalainika. Wanaume tumuogope Allah kuhusiana na uke wenza, na uhakikishe umewapenda kisawasawa, isije ikawa nimeruka maji nimekanyaga matope. Mfano kama mimi, alhamdulillah, shekhe lenu, baba yenu, kisheria mimi ni baba yenu vile vile, hawa mama zenu vile vile, wengine shemeji zenu, kila mmoja nimeridhika naye, ni siri yangu 100%, Allah ndo anajua. Nafsi imetulizana na sipo tayari kumkosa hata mmoja, hata mmoja. Na mimi nazidi kujitahidi waridhike pamoja na mimi, kwa sababu mwanamke ukiuchuma moyo wake anapenda mpaka anakuwa kipofu. Kuna njia nyingi za kumroga mwanamke kwa kheri, Kumletea zawadi, kumsifu sifu, kusaidia ndugu zake, kupenda watoto wake. Ukifanya vitu kama hivyo daiman, mwanamke hana neno wallahi. Unakuta wanawake hawana tabu. Mumeo kaongeza mke, mida mimi nakula vizuri, nalala vizuri, watoto wake anasomesha. Wanawake ni wazuri, hawana tabu wanawake. Nafikiri tutakuwa tumepata mawaidha. Mungu atusaidie katika haya, kila mmoja ayapange vizuri, yataenda sawa sawa. Na nyie kina mama mvumiliane, muwe na subra kwa pamoja. Wajazakumullahu khairan ala husni istimaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.